Bwana Kito, tuambie Kito ako wapi? Kito ako wapi?
Sijui.
Kito ako wapi? Sema Kito ako wapi?
Yeye ndo ako naye.
Sema Kito ako wapi?
Yeye ndo anajua.
Unadhani nashokesha?
Yeye ndo anajua.
Mnafikiri kazi mnatufanyisha ni ya mchezo? Kito ako wapi?
Yeye ndo anajua.
Nani anajua mali yako? Sio wewe umekuwa na Kito? Tuambie bana, Kito ako wapi?
Po angalia kwa hiyo karatasi. Ako hapo na amefungwa.
Marcus, mpatie maji.
Umetaka maji.
Kito, kunywa maji. Kito. Jaribu kunywa maji.
Kito kidogo tu. Uonje tu kidogo.
Na ukimpatia ndizi Marcus.
Ona Kito, unauma na wapi kwanza?
Hebu tumwombe.
Mara anasema tumbo, mara hii.
Pastor, tutafanya aje?
Wacha tumwombe. Wacha kwanza.
Hello guys, welcome back to Kito Smart KE TV, and of course mimi nasema thank you so much for your support guys since day one mpaka mahali tumefika hapa. It's because of your support guys. May God bless you all na tuzidi kusapotiana kwa njia moja ama nyingine. So guys, as we are all here, tunajua kila kitu ilikuwa inaendelea, but first I want to thank God kwa sababu kila kitu sasa tunaweza sema at least kila kitu iko sawa, na tunarudishia shukrani sana kwa wenye wamesimama na sisi kwa hii hali ngumu mpaka mahali tumefika hapa, through maybe support yoyote, ikuwe ni maombi ama ni financially, yote tunashukuru kwa wale ambao waliamua. Sio kila mtu anaweza kusupport ukiwa na shida. Kuna watu mtacheka na wao, lakini ikifika time ya shida wanakuruka, wanaachana na wewe, lakini nyinyi mmeweza kusimama na sisi mpaka mahali tumefikia hapa. After kila kitu yote imehappen, Mungu ni mwema, tuliweza kufanikiwa kupata Kito, our friend Kito ako hapa. Lakini pia hatujaweza kumpeleka nyumbani kwake ama nyumbani kwetu kwa sababu tunajulikana, kwa sababu pia safety yake na safety yetu. Tuliweza kuongea na Pastor Nancy akaweza kusema kama tunaweza mpeleka kwake itakuwa ni sawa, na tukaona kwa sababu Pastor Nancy ni mtu amekuwa na sisi pia kwa maombi, ni mtu ambaye tunaweza kumwamini, kwa tuko na Kito kwake, ameweza kutukaribisha na tunatumai kila kitu itakuwa sawa. Lakini kabla pia niongee sana, labda nikaribishe Pastor Nancy aweze kuongea na nyinyi kidogo. Pastor Nancy, karibu sana.
Asante sana.
Yeah, unaweza wasalimia kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Mimi ni Pastor Nancy na nimeokoka, bado nahubiri Injili nikiwa nimeokoka. Nashukuru sana watu wa Kito
Kito Smart KE.
K Smart TV. Unajua? Mungu ni mwema na amekuwa mwaminifu.
Yes.
Sikukuwa area, lakini kama mnajua nilikuwa nawapigia simu.
Yeah.
Na wakati nilisikia Kito amepatikana, nikasema, wakaniambia awapeleke kwake ama wapi. Nikasema hapana, kwa sababu ya security ni vizuri akuja karibu na mimi.
Yes.
Na hata tumeongea na mama yake.
Yes.
Vile tumeongea na mama yake na tukakubaliana na hata brother yake Marcus, tukaona ni vyema tu akiwa hapa, kwa sababu sasa hao magaidi si ni wakali, lakini Mungu ni mwema na ni mwaminifu, na najua Kito atakuwa sawa kwa sababu ya Mungu.
Yes.
Amen.
Amen.
Sasa kuliendaje? Yani hey, hii mambo imekuwa mabaya sana.
Kuna siku pastor ulikuwa umetupigiaga simu.
Yeah.
Na hiyo siku tulikuwa tunatafuta Kito. Of which ulikuwa umetupigia simu kama tuko busy sana kumtafuta. Alikuwa ni mimi na Marcus.
Yeah.
Tulikuwa tunamtafuta. So in that process ya kumtafuta tulikuwa tunatafuta pia watu wenye tunaweza saidiana na wao kuweza kupata Kito, lakini kuna wenye waliweza kupatikana. Lakini kuna wenye hawakupatikana kwa sababu unajua shida iambiangi mtu na kuja. So kuna watu walikuwa washaanza shughuli zao, labda kuna wenye walikuwa wamesafiri. So tulifanya tu na watu ambao waliweza kupatikana. Lakini after hapo pia tuliweza kuongea na daktari na daktari aliweza kutupunguzia pesa kidogo kwa sababu alikuwa amesema 60,000, lakini akaweza kutupunguzia na alikuwa ametupunguzia mpaka 40,000 deposit tuweze kupata dawa kulingana na venye alikuwa amesema.
Oh, si ilikuwa 60,000.
Yeah, lakini alikuwa amesema ameongea na hiyo kampuni yake tupate 40,000 peke yake, Tuweze kununua dawa, ajue venye atafanya mpaka tupate Kito. Na kwa kuwa Mungu ni mzuri, maombi yako na watu wengine wenye wanatusupport pia maombi yao pamoja na wazazi pia, tuliweza kufanikiwa kuweza kupata hizo pesa kupitia pia mashabiki.
Amen. Amen.
Ya, sasa tukaweza kufanikiwa mpaka tukapatia daktari. Na daktari naye alikuwa ametuambia tukipata tu hiyo dawa Kito anapatikana the following day ama immediately. So tuliweza kuingia live na mafans wakatusupport. So thank you sana mafans waliweza kutusupport. Na pia sisi tulikuwa tumeweza kukopa kwa marafiki wapi, unajua huwezi tegemea place moja. So tulikuwa tumeweza kujikopea mali tunaweza at least tuweze kupata Kito. But Mungu ni mzuri, yote iliweza kutimizika. Daktari akatusaidia kupata Kito na Kito ako hapa. Lakini bado hali yake si nzuri sana kwa sababu hata tukimwangalia, kwa sababu unajua ni mtu ameteswa sana na amekuwa akitumbuizwa mpaka kwa maji, amefanyishwa nini. So kimwili juu tunaona ako sawa, lakini ndani bado hatujajua vizuri kwa sababu hata tumejaribu kuongea naye hajaweza kuongea. Yeah.
Wakati unajua nimeingia ninaona ai haongei.
Yeah, haongei, Tumejaribu lakini
hivyo. ni kukohoa tu, sometimes anakohoa. I think ni kama aliumizwa mbavu sana. Lakini Mungu ni mwema tu, amepatikana na ako uhai. Najua the best thing ako uhai.
Ako uhai.
Kwa hivyo kama ni kutibiwa, najua atatibiwa kwa sababu Mungu ni mwema. Sasa kwa hivyo hao nani hao majambazi alafu
Okay, majambazi tuliweza kuwaacha huko kwa sababu hata walikuwa ni kama wamerukwa hata na akili kwa sababu daktari aliweka dawa, so hatuwezi jua daktari aliweza kuweka dawa gani, lakini tulikuwa huko na wao pia tuliwaona walikuwa wameruka kichwa. Huyo Miriam ako tu anafanya vitu hata hazieleweki, akai sasa ni kama mtu ako normal, alikuwa ni kama amerukwa na akili kidogo. Ukiangalia ule mtu ule rafiki ya Kito mwenye alimsaliti pia alikuwa anafanya tu vitu, hata tuliacha kama ametoa shati kwa sababu tuliona kwanza tusifocus na hao, tufocus kwanza na maisha ya Kito kwanza. So tuliwacha kama wamepatikana, lakini walikuwa kidogo hali yao ni kama sijui daktari alifanya nini ama aliwafanyia nini, lakini hawakukuwa sawa.
Okay.
Yeah.
Lakini huyo msichana Miriam huyo, wakati nilikuwa naombea Kito, naona hata yeye ni kama si yeye, ni kama kuna mapepo iliingizwa ndani yake. So ni kama akiombewa ataweza kuwa mtu mzuri. So ni kuendelea tu kuomba na najua Mungu ataendelea kutenda jambo jipya kwa sababu ni mwaminifu. Sasa Kito atasikia vizuri. Mungu anampenda.
Yeah, pia tuko na imani
Na anaonekana ako na uchungu sana, uchungu ako naye.
Yeah, kwa sababu hata tukimpata alikuwa mchafu sana.
Kito.
Tumejaribu kuongea naye lakini bado, lakini anapumua, ukiangalia ako sawa. Kusimama pia alikuwa anajaribu kusimama. Yeah, nadhani tu ni uchovu kidogo wa mwili kwa mateso pia. Yeah, so tuliweza kuangalia kwanza usafi yake, tukaweza kumuosha pia kwa sababu alikuwa mchafu. Tulikuwa tumempasa, tulimpata kwa gunia. Hao watu walimtesa kiko, tulimpata amefungiwa kwa gunia, alafu amewekwa kwa karatasi ya black.
Kwa gunia?
Yeah, na amewekwa kwa nylon ya black. Yeah, so vile tulimfungua tulimpata ako na vumbi kwa kichwa, nguo hata in fact ilikuwa baridi na iko na matope. So vile tulifikisha kitu ya kwanza tuliona kwanza tumuoshe. So tukiweza kumuosha angalau tukambadilisha pia nguo. Tukamweka kwa jua kidogo sababu hiyo baridi yenye alikuwa nayo na hizo nguo baridi, angalau pia aweze kukua sawa pia. Ya, na mpaka ndio maana ako hapa akiwa hivi.
We.
Ya, tuliweza pia
Kwa hivyo alikuwa amewekwa mpaka kwa gunia, mpaka kwa karatasi ingine na kuwekwa kwa maji.
Alikuwa amewekwa
Hiyo hata nimonia itaweza kumpata. Unaona ni wakati wa baridi na wakati wa baridi mtu ataweza nimonia ikimshika si nzuri sana.
Kabisa.
Sinasikia hiyo kustrain kukohoa. Lakini Mungu ni mwema kwa sababu mahali amemtoa ndio mbali.
Yeah, ni mbali na tunashukuru sana kwa hiyo.
Na Yeah, tunashukuru sana. Ila mmekuwa na wakati mgumu sana.
Tumekuwa na wakati mgumu sana.
Unajua Wakati niliongea na Marcus, nilikuwa napigia Marcus, nikapigia Marcus. Nikasikia ako chini, ako chini sana. Sasa nikamwambia asi panic. Mungu atasaidia na kitu atapatikana. Na si amepatikana.
Yeah, sisi hata pastor kitu ilitupatia imani na kuona kweli tutaweza kumpata alikuwa ni wewe na pia daktari pia alikuwa anatupatia imani kwa sababu daktari ni mtu tumeona akisaidia watu wengi, so tulikuwa na imani kwa hiyo msaada amesaidia watu wengi, pia sisi anaweza kutusaidia na tutapata Kito. Na kitu iliongeza sasa imani yetu kabisa, tuliweza ku track simu yake. Tuliweza kutrack simu yake pastor.
Kama anabisha. Okay, tuliweza kutrack simu yake na vile tulikuwa na track ilitupeleka mbali, it was like 10 kilometers. Ilikuwa usiku tukiwa na Marcus. It was like 10 kilometers.
Oh, Marcus amekuja.
Yeah, alikuwa amemwendea kitu.
What?
Pastor.
Yes.
Sasa hivi kila pasta.
Bado ni kama kuna uchungu sana. Uchungu ni mingi sana. Ni kama alipigwa mbavu sana na hiyo baridi ikaingia sana.
Tunaweza mpatia moja.
Labda machungwa, machungwa.
Hebu mpatie machungwa tuone.
Eh.
So pastor, kilitupatia hope sana ni hiyo simu tulitrack na tukaenda, ilikuwa usiku around saa 5. It was like 10 kilometers na anasema tumbo.
Kitu.
Tumbo.
Yeah, sema tumbo. So kwa hiyo process pastor, tuliweza kufanikiwa kupata simu yake kwanza. Yeah, simu yake ndio hii tuliweza kuipata.
Oh.
Hii ni simu yake Yeah, sasa hiyo ndio ilitupatia imani kumaanisha tunaweza kupata kitu kwa sababu tulitumia location yake.
Oh, simu ilipatikana.
Ni kama kuna mtu alikuwa anajaribu kufanya kitu fulani na akasha location. Sasa sisi ikatuambia na vile tuliona hivi, mimi na Marcus tukachukua pikipiki tukatoka.
Jaribu tukule.
Kito, hebu jaribu kule.
Na kidogo tunakuomba.
Unajua lazima ukule kakitu.
Kula kakitu.
Kidogo tu, usikae hivyo. Tafadhali tunakuomba.
Sina nguvu.
Si Marcus mpatie. Unafaa mpatie na nini?
Ona cheki bali kujaribu kumwamsha kidogo.
Okay. Hebu jaribu tu kupenduka hivi. Kidogo tu.
Ina mateso haki.
Kito amepitia mambo magumu.
We? Kito, jaribu kukula.
Kito, jaribu tu kule kidogo.
Kidogo tu, jaribu tu.
Jaribu.
Kule maji.
Jaribu kukula. Unajua ukikosa kukula mwili itakuwa mbaya sana. Jaribu kukula.
Jaribu.
Unafeel kula kitu yoyote? Unafeel kula nini?
Ah, kama chungwa ni kazuri.
Jaribu tu kukula hiyo machungwa Kito. Jaribu tu kule.
Marcus mweke akule kidogo.
Jaribu tu kule Kito.
Oh, yeah. Ngai.
Kito kidogo tu.
Kito.
Tafadhali tu. Usinini?
Chunga. Kama unaweza pata besheni.
Wapi beshen?
Anafeel kutabika.
Unaweza pata kabesheni mahali.
Kidogo besheni.
Kito, jikaze tu tafadhali Kito. Jikaze tu usitapike. Jikaze, chunga sana. Chunga Kito, utaanguka.
Unaweza kuona mfinya tafadhali.
Naumia tumbo na mbavu.
Ona cheki, jaribu.
Unaumia tumbo na mbavu. Eh?
Kito, tafadhali tunakuomba jaribu tu kidogo.
Kito, jaribu.
Kai, this is serious.
Jaribu tu Kito.
Anafeel kutapika hapa. Anafeel kutapika.
Kito,
Kito usitapike, jikaze tu meza, usitapike.
Jikaze Kito.
Jikaze.
Hebu mweke hivyo tena.
Jikaze tu. Mpatie tena.
Ajaribu kunini. Hata haumi.
Jaribu nimpatie.
Saidia na maji.
Anaomba
Maji.
Maji.
Saidia na maji.
Bali jaribu mpatie nitafute maji.
Kito.
Hebu tafuta maji na
Hebu jaribu tu kule. Jaribu tu kule Kito. Kito, jaribu kule. Jaribu tafadhali Kito. Kula tena hii. Jikaze tu Kito, najua. Jikaze. Acha maji. Maji kwa wapi?
Ndio hii nime.
Sasa atakunywa aje?
Kidogo tu.
Atakunywa hivyo.
Cheki hii. Na nilikuwa ona pasta.
Labda sasa
Tunaweza jaribu kumwamsha juu aweze kunywa tu hivi maji kama amelala hivi.
Tumwamshe.
Jaribu kumwamsha alafu na kunywa maji. Juu bado tukimwekea hivi atawatapika.
Nasikia uchungu.
Ni kama anauma pasta mahali.
Oh my God.
Ni kama hizo mbavu zake pasta.
Kito. Si ukule- jaribu tu kukula kitu kidogo.
Kito, jaribu inuka tu kunywa maji. Jaribu tu Kito. Jaribu Kito.
Kidogo tu, si umetaka maji Kito. Kidogo tu uamke kidogo alafu tukupatie maji ukunywe.
Kito, jaribu kuinuka.
Hebu hebu amka.
Jaribu umsaidie, bali kumsaidie. Yeye hana nguvu yoyote ya kuamka tafadhali.
Jaribu Kito. Haya, mpatie hiyo maji Marcus kidogo tu. Kunywa ingine, kunywa ingine.
Nasikia uchungu huko.
Wewe kunywa ingine kwanza ndio.
Hebu jaribu.
Ona kunywa ingine kwanza ndio.
Jaribu kumpatia machungwa kama ameketi hivyo.
Wacha tu abaki.
Kula machungwa Kito. Kula hii. Kaa tu hivyo Kito, jikaze tu kaa hivyo. Umalize hii machungwa Kito. Ungejikaza tu. Sasa ni kama anashindwa kukaa hata.
We,
Kito usilie, usilie.
Huyu ako serious.
Sasa pastor tutafanya.
Ona cheki, wacha nijaribu kumpatia nimnunulia.
Hebu jaribu kumpatia maji.
Nimejaribu kumnunulia kila kitu hapo.
Devil is a liar.
Kidogo tu.
Kito, jaribu kula.
Jaribu hii kidogo, nakuomba tu. Nakuomba tu Kito, ukuwe na nguvu tafadhali.
Kito, jaribu.
Jaribu kidogo.
Kidogo tu.
Kito, jaribu kule hii. Inuka tu kidogo.
Kidogo. Mwamshe, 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 mwamshe.
Kito.
Inuka tu kidogo Kito. Hebu mvurute mkono mwingine na mimi sukuma. Pole pole pastor.
Pole pole.
Kito, jikaze Kito. Jikaze tu Kito ukule upate nguvu. Jikaze tu ukule upate nguvu Kito.
Tafadhali tu.
Jikaze tu umalize. Mpatie ingine.
Sasa tufanye aje?
Wacha naye kwanza. Hizo ni kama nini hizo bafu ziko affected.
Nasikia uchungu.
Juu hata pastor kuna video tulikuwa tunatumiwa.
Nasikia uchungu.
Tuliona alikuwa anapigwa sana huku. Video tulitumiwa.
Nasikia
Hizo ni bavu.
Anapigwa mbavu sana.
Mbavu sana.
Hizo zimeumia.
So nadhani zimemwaffect.
Uchungu mimi. Nataka dawa.
Tutafanya aje unasema nasikia uchungu.
Kito. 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 Unaumwa na bafu ama na tumbo?
Mbavu, kifua na tumbo.
Hata ameanza kuongea pastor.
Kila ni Mungu.
Hakuwa anaongea. Ameanza kuongea, hakuwa anaongea.
Aki ni Mungu. Si Mungu najua ni mwema.
Thank God, thank God.
Nasikia mbavu.
Anaongea. Sasa mi naonelea
Kito. Unaumwa na mbavu peke yake?
Na kifua na tumbo.
Ati na wapi?
Anasema kifua, mbavu na tumbo.
Kwa hivyo walimpiga sana.
Walimpiga sana pastor. Sasa sijui tutafanya aje.
We.
Pastor, tujaribu.
Nataka tuombe. Tukiomba sasa tutajua vile tutafanya.
Tumpeleke.
Sasa wewe
Sasa Marcus,
Pastor, tunaweza mpeleka hospitali.
Hospitali tutampeleka, lakini kitabu tumpeleke hospitali, mkalisheni vizuri ndio tumpatie maji. Unajua sometimes
Acha tumwamsha.
Mkalisheni chini.
Ona, usitaki umuumize.
Simuumizi.
Tumshike tu pole pole. Kitu pole pole, tujikaze, wewe ni mwanaume, jikaze.
Kito jikaze tu, Kito jikaze.
Mwekee bila hapo, mwekee bila hapo.
Naumiza mbavu.
Kito jikaze tu. Marcus, nilikuwa nafikiri kama unajua hapa atalala pale.
Ona, kitu nataka tufanye, tuongezee maji.
Mimi nilikuwa nataka tumuongeze maji.
Maji.
Kito jikaze tu kae hivyo tu. Jikaze tu.
Mpatieni maji kabisa ndio apate nguvu twende.
Kito.
Kidogo, jaribu tu.
Kito kunywa maji.
Ona, ona, Wacha tumtoe miguu so that akuwe flexible, akae vizuri.
Mforce, Marcus.
Ni kama pia tunaendelea kumstrain hapo tunamuumiza.
Kito.
Wacha tu ni kama akae tu.
Mpatie maji.
Acha nimwekee.
Kitu kidogo tu.
Kito jikaze.
Ona kitu kidogo tu.
Hebu mshike, mshike.
Kito kunywa maji. Kito kunywa maji.
Marcus, mpatie maji.
Kito, si umetaka maji.
Kito kunywa maji. Kito. Jaribu kunywa hii maji.
Kitu kidogo tu. Uonje tu kidogo. Guys.
Kito. Na ukimpatia hizo ndizi. Tukimpatia ndizi ama machungwa.
Machungwa ndio poa.
Kito jikaze.
Nasikia uchungu na tumbo na kifua.
Hawa watu walimchapa.
Ona, ona, ona. Kidogo tu, kitu kidogo tu.
Kito jikaze.
Tafadhali tu, jikaze tu.
Nasikia uchungu.
Na ukimpatia ndizi Marcus.
Ona Kito, unauma na wapi kwanza?
Hebu tumuombe.
Mara anasema tumbo, mara nini?
Pastor, tutafanya aje?
Wacha tumuombe. Wacha kwanza tuombe ndio tuende hospitali.
Sasa kwanza tumwacha lala hapa hivi chini, lala hapa hivi.
Itishe gari.
Hapa kuna ni baridi hapa chini.
Wacha tumweke kwa kiti tu, tumweke tu kwa kiti.
Tumlalishe tu, si ndio?
Ah, wacha akae tu venye alikuwa.
Kito jikaze.
Sasa tufanye tumuombe.
Wacha tumuombe.
Kito tafadhali.
Baba Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tunaomba Bwana ukaweze kutenda jambo jipya kwa jina la Yesu Kristo. Tunakemea kila nguvu zote za giza. Wacha Bwana ukamponye, wacha Bwana ukaondoe kila roho yote mbaya katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa kweli mwema, pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Marcus, tujitayarishe tujue vile sasa tutaweza kumpeleka hospitali, lakini kabla hiyo tutasoma neno kidogo.
Okay, tunaweza mrudisha alale kwa pastor.
Uchungu.
Kito
Nasikia uchungu. Nasikia uchungu. Nasikia uchungu. Nasikia uchungu. Nasikia uchungu.
Kito usisonge huko tafadhali, tulia tu, nakuomba tu tulie, nakuomba tu tulie tafadhali.
Nasikia uchungu.
Tulia tu kidogo tu.
Tulia.
Nasikia tumbo yangu ni mbaya.
Tulia, tulia.
Kito kula.
Hebu leta hiyo beseni.
We?
Kito kula.
Hizi bafu ni kama hizi zilibongwa sana.
Miriam alifanyia nini Kito surely?
Kito jaribu kula.
We?
Jikaze tu Kito kula.
Jaribu mpatie nini, mpatie tu nini.
We?
Ajaribu tu akule.
Kito jikaze kule.
Pasta, swali ni kwenda hospitali ama tunaenda aje?
Yeah. Wacha kwanza tutasikia neno kidogo, tusome kidogo neno alafu sasa.
Ameanza kwa
Kito jikaze umalize hii upate nguvu.
Marcus, wacha nikumforce.
Acha basi tumrudishe mahali alikuwa Marcus.
Mrudisheni. Mrudisheni hata ndio tujue gari tutapata gari wapi nini. Kitabu hiyo kwanza tusikie neno kidogo tusituombe.
Kito tulia, kila kitu itakuwa sawa Kito.
Kito tulia. Kito.
Tulia tu. Kila kitu itakuwa sawa.
Kito.
Jaribu kule, jaribu umalize hii. Kito jaribu upate nguvu.
Kito.
Kito tuko na pasa na hata kuombea kila kitu itakuwa sawa.
Hebu nyamaza.
Tafadhali tu Kito. Acha usilie Kito. Kito usilie.
Kito, jikaze tu kule hii. Jikaze Kito.
Ni kama mpatie karoti. Mpatie karoti labda. Badilisha tu Kenya hata kule ndo tutampatia.
Ndiye daktari. Nipeleke hosi. Nipeleke hospitali.
Unasema nini Kito?
Nataka
Hospitali.
Nataka hospitali. Pastor tufanye aje sasa?
Pasa.
Wacheni sasa. Tusikie neno kidogo alafu tumrudishe hapo. Alafu tusikie neno ndio tukaweza kumpeleka hospitali.
Kuja huko ndo asi
Ikaiva.
Yeah.
Tulia, utasikia vizuri.
Ni kama nafeel joto sana uso.
Utapona.
Sasa tufanyaje?
So pastor tunafanya. Unasema tunamwombea.
Ehe, nataka tusome neno alafu kisha tutamwombea.
Kito tulia tafadhali, wewe ni mwanaume na unajielewa. Tulia tu, tulia tu tafadhali, nakuomba.
Tulia.
Nasikia.